Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo kupitia ukurasa rasmi wa Twitter wa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema kuwa takwimu za ugonjwa wa corona zitolewazo na serikali ni za uongo kwa sababu zimekosa uhalisia ukilinganisha na nchi za nyingine za Afrika Mashariki. Na katika mtandao wake huo wa Twitter, na nukuu, Zitto Kabwe ameandika na kusema takwimu za maambukizi ya vifo vinavyotokana na UVIKO19 COVID-19 zinazotolewa sasa na serikali ya Tanzania hazina uhalisia kwamba Kenya maambukizi ni 250,000, Uganda ni 124,000, Rwanda ni 98,000 na Tanzania ni 26,000. Tutafanya utafiti ukiwemo scientific model kupata japo uhalisia. Hiyo ndo kauli yake, na aliweza kumalizia hapa na kusema ni muhimu sana kupata uhalisia wa maambukizi na vifo, nyakati ambapo Tanzania ilikuwa haitoi takwimu hizo. Taarifa za vizazi na vifo ya mwaka 2020 inaonyesha kuongezeka kusiko kawaida na vifo nchini. WizarayaAfya haipaswi tu kuanzia walipoanza. Uwazi ni muhimu. Mwisho wa kunukuu andiko hili la kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Hiyo ndo kauli yake na hayo ndilo andiko lake. Tunakushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.